Kiomoni Kibulwa Kibamba, mtaa wa Isamilo Kaskazini A. Ndio nimekuja hapa na mimi kujumuika na wenzangu kupiga kura, na nimeshapiga kura yangu kama mnavyoona, kuchagua viongozi ambao naona watatuvusha. Lakini mpaka sasa tunashukuru Mungu, zoezi linakwenda vizuri. Kasoro za hapa na pale zipo, lakini tunakwenda vizuri. Kuna changamoto kidogo ya kata Lwanima, kuna vijana wa Chadema walienda kuvamia kituo kabla ya kuandikisha kufanya maandalizi, wakabeba karatasi za kura za mwenyekiti, wameshakamatwa. Ni changamoto ambazo zipo, lakini tumechukua kura kwenye vituo vingine kujazia pale ziendelee, wakati tunaendelea kuzalisha tupeleke zingine. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ismaili Abduli Mtimba.
Ndio.
Kilichonisukuma kuja hapa, najua Watanzania wengi hatuwezi kukaa tukajiteua kwamba tuongoze. Lazima tumteue mtu mmoja kwa ajili ya kuongoza Watanzania wote. Ndio maana tuna mwakilishi wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Watanzania wote hatutaweza kwenda kwenye nini, kwenye labda kwenye mikutano ya kimataifa, kwenye nini tunapohitajika kwamba tuweze kujumuika Watanzania wanataka nini. Sasa lazima tupate msemaji mmoja ambaye anaweza kuwakilisha katika mtaa.
Kama changamoto yoyote.
Hali ya hewa si tija kuweza kufanya kuto kuchagua ili kupata mwakilishi wako kwa ajili ya maendeleo ya kwako na jamii kwa ujumla, kwa sababu bila kupata mwakilishi hutapata maendeleo ya kuweza kujenga taifa lako na mtaa wako kwa ujumla. Bali mazingira yote ni mazuri, nafikiri kwa usalama naona ni mzuri, hakuna rabsha yoyote ambayo inaashiria kwamba mtu aogope kuja kupiga kura. Mimi nawasihi Watanzania wajitambue kwamba hatutaweza kuongoza wote sisi Watanzania, tunapaswa tuchague mtu mmoja aweze kutuwakilisha maoni yetu ni nini.
Mimi naitwa Hadija Athumani Katiti, natokea Meko, nikuja kupiga kura kumchagua mgombea, kumchagua mwenyekiti, kwa sababu tunamkubali na tunampenda, ni mtu mmoja mzuri sana.
Kwa majina naitwa Nancy Gerald Ochuna. Nimekuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ili nimchague kiongozi aliye bora, ili matokeo yatakapotokea nisiweze kulalamika kwa sababu ya kutokuja kupiga. Kwa hiyo nimekuja kupiga na kumchagua kiongozi ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kunisaidia katika jamii yangu hapa kwenye mtaa wangu.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza haki yangu ya kikatiba ya kuja kupiga kura, na baada ya kuwa nimefuata mchakato wa kujiandikisha, nafikiri kituo hiki wanafahamu kwamba nilikuja hapa, nilijiandikisha na nikapewa kadi yangu ya mpiga kura, na leo nimekuja kutimiza haki ya kidemokrasia ya kupiga kura. Wito wangu ni kwamba leo katika mkoa wa Mwanza tunayo hali ya mvua. Kwa hiyo inaweza ikawatia uvivu baadhi ya wananchi kuja kupiga kura. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana sana sana. Hii ndiyo daraja kati ya wananchi na kiongozi wa ngazi ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo wakiona uvivu kuja kupiga kura, wakawaachia watu fulani wakapiga kura, wakachagua kiongozi ambaye hana sifa, kiongozi ambaye hana uweledi, madhara yake ni kwamba wataishi na kiongozi huyo kwa miaka 5. Sasa kuikimbia mvua ya siku moja au kukimbilia matatizo ya kutokuwa na uongozi thabiti kwa miaka 5, nini ni bora? Kwa hiyo ni bora leo wajitokeze kupiga kura kwa muda mfupi. Mimi nimekuja hapa, nyinyi waandishi ni mashahidi, sijatumia zaidi ya dakika 2. Nimeangaliwa, nimehakikiwa kitambulisho changu. Mawakala wako hapa, kama kuna mwenye pingamizi angeniwekea pingamizi. Nimepewa kura zangu, nimepiga na ninaondoka zangu. Kwa hiyo wito wangu, wale ambao bado wako majumbani waje kupiga kura. Ukija hapa na mwamvuli wako, hata umepanda bodaboda, utakuja hapa utapiga kura, utaondoka zako. Lakini mwisho niseme, umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10, watakapohesabu kura na kutoa matokeo. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangazwe yule ambaye ameshinda. Hiyo ndio demokrasia inavyosema. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.